La muhimu zaidi ni kwamba upinzani haukuwa umeonekana au hata kufika kwenye mkahawa wenyewe kwa hafla hiyo ya maombi ya kitaifa. Bila shaka ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia, utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Lakini kwa sasa tuzidi kukutaarifu na ni kwamba huku dunia inapoadhimisha siku ya usafi wa hedhi, baadhi ya watu katika jamii ya Turkana bado wanawatenga wasichana wakiwa katika hedhi, suala ambalo limepingwa vikali na washikadau wakitaka mtoto msichana kuwekwa kipaumbele anapofika umri wa kupata hedhi. Shirika la Plan International Kenya liliingilia kati na kutoa hamasisho kwa jamii kuwalinda watoto wasichana wanapofika umri wa kupata hedhi. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika na mengi zaidi.
Kwa muda sasa, jamii ya Turkana haijakuwa ikitilia maanani suala la mtoto msichana anapofika umri wa kwenda hedhi. Mtoto msichana amekuwa akitengwa, jambo ambalo limesababishwa kuozwa mapema. Joakim Mron ni chifu wa Loreng, wadi ya Letea.
Wakati mama ama msichana akienda ile tunasema menstrual period, so unapata huyo mama ama huyo msichana anakuwa stigmatized, vitu vingine anaguza, vitu vingine inasuiliwa, alafu kuwa kwa associate na wale wengine, hawezi kuwa katikati, anakuwa separated.
Eneo la Loreng, wadi ya Letea, wasichana na akina mama wanahamasishwa kuhusu umuhimu wa usafi wakati wa hedhi. Zaidi ya wasichana 100 eneo hili wakipokea mafunzo kutoka shirika la Plan International Kenya.
Kila mara wakiwa wakati wa hedhi wanaenda kujificha mbali hata na wazazi wao. Hii ni jambo moja muhimu ambaye inafaa wabaki wakifunza na hata wadogo wao wakati watakuwa watu wakubwa wakifikia hii kiwango ya kuenda hedhi.
So we want to see that we promote menstrual hygiene because a lot of times we have issues related to menstrual hygiene. So we have issues of cultural norms, we have inadequate information.
Lilian Napus ambaye amepokea mafunzo ya usafi wakati wa hedhi anasema maisha yake yamebadilika ikilinganishwa na hapo awali ambapo walikuwa wakitengwa na jamii.
Na tumeshukuru sana katika programu ya Plan International yenye ametusaidia kukua usafi, ametusaidia kutuletea mapadi na tukujua kutumia mapadi aina mbili, kuna ya kuoshwa, kuna ya kutupa.
David Lotuma ambaye ni afisa kutoka katika shirika la Plan International Kenya anasema jamii ya Turkana haswa mashinani wamekuwa wakiwatenga wasichana wanapopata hedhi, swala ambalo limechangia unyanyapaa kwao.
The reason why we are supporting the girls is because of aspect to do with inadequacy in terms of the sanitary items which they do not have supplies, and we are also looking at the aspect to do with the strong stigma in regards to the menstruation. We are trying also to educate them in terms of individual capacity, individual awareness, so that they are able to have the confidence to build the confidence regarding the aspect to do with the menstrual health.
Afisa mkuu wa afya ya umma kaunti ndogo ya Turkana Magharibi, Lumbasi Rapando, anasema kufikia sasa wakazi wamefahamu ubora wa usafi wakati wa hedhi kwa mtoto msichana na akina mama.
Plan International has targeted Loreng community, whereby in Loreng community unit there are a total of 84 girls that have already been trained on MHM. They have also been supported by products. The sensitization that has been taking place has actually done a lot in terms of changing the perception. Like recently when we visited Loreng, all the 84 girls opted for the reusable pads, unlike the disposable pads.
Nikiripotia TV47 ikiwa eneo la Loreng, wadi ya Letea kwenye kaunti ndogo ya Turkana Magharibi, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika kwa taarifa hiyo. Na katika juhudi za kukabili maradhi ya msururu nchini kama vile